Mana ulimana nyamana emana mana ulimana nya na eye mana dusenga ulimana nyamana e mana mana ulimana nyamana e. Yaani maana yake wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Yaani ni Mungu kweli Mungu. Ndio maana ya wimbo kwa Kia.
Mimi naitwa Kadislaus na hii ni TR4 Media. Bado tupo Kigoma, kama unavyoona vitu vya asili vyote vinapatikana hapa. Tukaona tuje tupige stori moja mbili tatu kunako katika duka hili ambalo unaliona. Asante sana, karibu sana. Lakini yupo Mama Afrika ambaye atatujuza mengi sana kuhusiana na vitu hivi, lakini kwa undani zaidi tunadili na mwanamke wa Kigoma. Twenzao zame mpaka ndani dukani hapa, mama aweze kutujuza yale ambayo anayafahamu kutokea Kigoma. Mama, habari za leo?
Nzuri, karibuni.
Asante, ngoja nikae vizuri kabisa hapa tuweze kuzungumza kwa uzuri kabisa mama yangu. Ndiyo, ndiyo.
Karibu sana.
Na kujua kama Mama Afrika.
Ndiyo, jina langu naitwa Dorothy Takwe. Kwa jina la kazi yangu ofisi wengi wanaita Mama Afrika. Ndiyo.
Ndiyo, ndiyo. Kwa sababu ya vitu vingi sana vinavyopatikana hapa vya Kiafrika.
Ndiyo, vitu vingi vya Kiafrika, kazi ya mikono ya hapa hapa Kigoma kwetu, vingine vya mikoani, vingine vya nchi jirani, maana wao huchukua sana vitu vyangu na mimi huchukua kwao pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kweli jina la Mama Afrika liko mahali pake.
Mnabadilishana.
Tunabadilishana au tunauziana, manake ni biashara. Wakipenda bidhaa zangu ninazozalisha mimi hapa nawauzia, na wao nikipenda za kwao wananiuzia. Kuna wateja wengine wanafika hapa wafiki kule kwao, na mimi kuna wateja wengine wanafika kwao wafiki huku kwangu. Ndo kazi iliyopo, kazi ya biashara.
Ndo jambo jema, tunapendana, ujirani mwema ule tunauishi.
Ndiyo.
Sawa sawa. Leo tumefika moja kwa moja dukani kwako. Kazi kubwa ni kujua mwanamke wa Kigoma. Ukisikia mwanamke wa Kigoma unapata picha gani?
Nikisikia mwanamke wa Kigoma natambua kabisa kwamba mwanamke wa Kigoma ni jasiri, mwenye bidii ya kutafuta maisha. Ndio sifa kubwa ya mwanamke wa Kigoma. Mwanamke wa Kigoma hachagui kazi, mwanamke wa Kigoma haonei haya kazi yoyote inayomuingizia kipato. Kwa hiyo sifa ya mwanamke wa Kigoma namba moja ni hiyo.
Ni hiyo. Na kwenye swala zima la ndoa yukoje mwanamke wa Kigoma?
Mwanamke wa Kigoma ni mvumilivu, kwa sababu sisi asili ya watu wa Kigoma, wazee wetu huko na mababu walienda kitu kinaitwa manamba kutafuta. Walikaa hadi miaka 3 hadi miaka 5 hadi miaka 10, lakini wake zao huku walibaki na familia, wanalima mashamba, wanatunza watoto. Kwa hiyo siri kubwa ya mwanamke wa Kigoma katika ndoa ni mvumilivu sana. Ndio.
Kuachika je?
Kuachika kwa mwanamke wa Kigoma hiyo huwa ni bahati mbaya. Na sana mwanamke wa Kigoma akiachika, basi matatizo yako kwa mwanaume, sio kwa mwanamke.
Sio kwa mwanamke.
Ndio.
Matatizo ya mwanamke wa Kigoma yapo kwa mwanaume. Umemsikiliza Mama Afrika ambaye tunazungumza naye kwa undani kuhusiana na jinsi mwanamke wa Kigoma alivyo. Fuatana nasi na hii ni TR4 Media. Mimi ni mtu wako wa karibu Kadislaus. Naam, mama, tuje kwenye swala labda mtu akihitaji kuoa Kigoma unamshaurije?
Mtu akihitaji kuoa Kigoma hapo amepatia, wala hajakosea. Atakuwa amepata mwanamke mjengaji, mvumilivu, mstahimilivu, mtafutaji ambaye yuko safi. Mwenye mawazo hayo nampongeza, na zaidi nawakaribisha wale ambao wako mikoani waje wawe Kigoma. Watoto wa Kigoma wako sahihi, safi na sahihi, wanakubalika bara na visiwani. Ndio.
Na unamjuaje kwamba huyu ni mwanamke wa Kigoma ukihitaji kuoa?
Wewe ukihitaji Kigoma, kuoa Kigoma, ukifika ona wazao wa Kigoma. Mfano kama sisi wazao wa Kigoma na wengine wako wengi tu wazao wa Kigoma wanajulikana, wageni wanajulikana, wenyeji wanajulikana. Na utapofika muulize Kigoma wa wapi, mwenyeji wa wapi, tafuta na mwenyeji yoyote au mkazi yote wa Kigoma, atakusaidia kuhakikisha kwamba yule ni mzao wa Kigoma.
Kupata binti mzuri.
Ndiyo, binti mzuri, safi, mwenye nidhamu, mchapakazi, asiochagua kazi na mwenye heshima ya kupendeza.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na sasa hivi Kigoma kuna mambo mengi sana katika swala la ndoa, kutokuachika, kutunza familia kwa ujumla, jinsi mwanamke wa Kigoma alivyo. Wanawake wa Kigoma sana wanajishughulisha sana na vitenge, ikoje hii?
Wanawake wa Kigoma tunajishughulisha na vitenge kwa sababu moja, vitenge mkoa huu tumezaliwa, mimi hapa na miaka mingi, lakini nimezaliwa mimi nabebwa mgongoni na vitenge. Wakati wa mbuzi umeshakwisha, lakini vitenge vilikuwa vinaanza kuvaliwa, na sasa vilikuwa vinatoka Nchi jirani vinakuja hapo Gungu na hapo na Gungu hapo ndio ulikuwa kituo kikubwa cha kuvunja mabehewa. Tumekuwa tunasikia hadithi kwamba Idi Amin wakati wa uhai wake siku moja alisema nitaenda kupigana na mkoa wa Gungu. Alikuwa anajua Gungu ni mkoa, kumbe ni kitongoji tu. Ndio kulikuwa kuna kubalika hapa kuvunja mabehewa, wanachukua mavitenge wanauzia wazao wa Kigoma. Kwa hiyo tukakuwa na ile desturi ya kuvaa vitenge. Ndio maana biashara ya vitenge Kigoma haiwezi kutupa fashion hata siku moja. Kigoma wanajua kuvaa kitenge. Mwanamke wa Kigoma ambaye hana kitenge, hayo sio wa Kigoma huyo. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, kwa kuwa mavazi ya vitenge tunayajua, ndio maana tunafanya biashara ya vitenge.
Asante sana Mama Afrika, una mambo mengi sana.
Ndio.
Hapa Kigoma mna ziwa Tanganyika, mna samaki mgebuka na dagaa wa Kigoma. Mnatumiaje fursa ya uwepo wa ziwa Tanganyika?
Uwepo wa ziwa Tanganyika kwetu ni zawadi pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wazao wa Kigoma, kwa sababu kwanza hizi dagaa za ziwa Tanganyika Kigoma huwezi kulinganisha na dagaa za ziwa yoyote katika Afrika. Ni dagaa namba 1 kutokana na madini yaliyoko ndani ya ile dagaa. Sasa basi, na sasa hivi dagaa hizo na migebuka zinaliwa duniani kote. Kuna watu wana export hapo Kibirizi Mwaroni hapo, wanauza ma Canada, wanauza ma Uingereza, wanauza ma USA, yani kila waliko kwenda wakimbizi wa Kiafrika. Biashara ya dagaa hii inafanya kazi na watu wameboresha vipato na wameongeza mahitaji yao, wamepeleka watoto vyuo kwa ajili ya export hiyo.
Kwa hiyo ziwa Tanganyika ni tunu kwa mkoa wa Kigoma na unasaidia sana wanawake pia.
Vizuri sana, ni utajiri wetu sisi watu wa Kigoma. Tunajivuna kuzaliwa Kigoma. Tunajivunia kuzaliwa Kigoma. Ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Mama, tunapoenda mwishoni, unawaambiaje yani watu wageni wanaotamani kutembelea Kigoma, wanaotamani kuja kuijua Kigoma, kumjua mwanamke wa Kigoma kwa ujumla?
Nawaambia wale watu wanaotamani na wale ambao hawajatamani, na wakaribisha wajisikie huru. Kigoma ni njema, na wakifika Kigoma wanaweza sitamani kuondoka. Nasema hivyo nikiwa na maana kwamba ukifanya utafiti utakuta wageni baada ya kufika Kigoma hawakupenda kuondoka. Hata wafanyakazi wanapokuja kufanya kazi Kigoma wanakuja wanalia, jamani Kigoma mimi sipawezi, jamani Kigoma umeme sijui. Sasa hivi umeme ni saa 24 upo. Jamani Kigoma sijui pesa. Ukikosea pesa mkoa ambao na cross border na nchi jirani, hutopata sehemu nyingine. Ndio maana wajanja wakifika hapa watoke, na wakitoka wanatoka kwa vizuri na pesa za kumwaga. Kigoma ni nzuri, wale ambao hawajaja Kigoma na wakaribisha, na wakija Kigoma watuone, karibu sana.
Mama Afrika, asante sana.
Asante, karibu sana ndugu mdau, karibu na siku nyingine, karibu uje uwezeshe, karibu lete wateja, karibu. Na napenda wadau kama nyinyi mnaponitembelea, ni mwanzo wa biashara zangu, wa kazi zangu kuonekana na kuwatia moyo wale wanaonisikiliza na kuniona kwamba mimi ni mwanamke jasiri, napambana, siogopi maisha, maisha ndio yananiogopa yenyewe. Niko vizuri, karibu sana.
Asante sana Mama Afrika ambaye tumezungumza naye kwa undani zaidi. Hii ni TR4 Media na hapa ni katika duka ambalo anahusika yeye, duka la vitu ambavyo ni vya Kiafrika kwa ujumla. Lakini si hivyo tu, umemsikiliza kwa undani zaidi. Kikubwa tulitaka kujua mwanamke wa Kigoma ni wa aina gani, anafanya nini. Moja kati ya mambo mengi ambayo umemsikiliza mama akizungumza, Mama Afrika. Mimi naitwa Kadislaus, nyuma ya kamera ni mtu wangu wa karibu sana. Bwana, siku nyingine tena, asante sana.